لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Baada ya dua ambayo ni dua kwa ajili ya kuwaombea taasisi na kuombea mahujaji, Allah Subhanahu wa Ta'ala awape afya njema na wajalie ibada ambayo wanatarajia kuifanya iwe yenye kheri katika maisha yao ya duniani na akhera biidhnillah.
لبيك.
Kama tulivyosema tangu mwanzo, kwa maana leo mihadhara yetu itakuwa kama ni revision katika topic ambazo zilizotangulia. Tumezungumzia mambo mengi sana katika wiki 4 au 5 zilizopita kuhusiana na hija. Sasa tutakuwa na mashehe watazirudia mbalimbali kwa ufupi. Tutakuwa na Sheikh Abdul Bakati atazungumzia pia mambo ya hija. Tutakuwa na Daktari Ali Asa pia naye atakuja kuzungumza. Mwishoni tutakuwa na daktari naye pia atakuja kuelezea, na pia Sheikh Nasri kama katibu wa taasisi atakufahamisheni taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea na tunafanyaje. Kwa ufupi, nikiwa nawafungulia mimi njia mashehe hawa ili waangalie katika yale tuliyozungumza. Ndugu zangu mahujaji, nyinyi ni wafdullah, ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mjue nyinyi mnapotoka hapa mnaelekea katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyinyi ni wafdullah, ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mwenyeji wenu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sikilizeni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema al-hujjaj wal-ummaru wafdullah, ama hujaji na wenye kufanya ibada ya hija hawa ni wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe ndugu yangu haji, ujue kwamba unapotoka hapa kuelekea wewe ni mgeni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwenyeji wako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam hao ni wageni wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa insalu utu, wakiwa jambo lolote ambao watakaloliomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa. Sasa hakikisha ndugu yangu Muislamu kwamba wewe unaenda katika himaya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tengeneza kwamba unaenda kuomba nini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuna majanga tumefanya katika miaka kadhaa, tuna makosa mbalimbali ambayo tumefanya. Hebu nenda kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ya duniani na akhera. Tumefanya makosa mbalimbali katika umri wetu, tuende tukumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anatuambia kwamba wakiwa wataomba jambo lolote tu watapewa, alafu waendao ujibu, na wakiomba dua ya aina yoyote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapa. Sasa hii ni fursa hii unapoelekea kule kwamba hakikisha kwamba hebu jikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muombe katika kumlalamikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyenyekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu, nimefanya 1 2 3, hakuna mwenye kuniondoshea au kunijibu, hakuna yote isipokuwa wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa fanya hivyo, ukiomba unaitikiwa. Sasa omba mambo mazuri ndani ya akhera yako na dunia yako. Pia Mtume anasema wa in anfaqu ukhlifa lahum, na kile ambacho wanachotoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa badali. Wewe umetoa hela zako kadhaa kwa ajili ya hija. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema ukhlifa lahum, watapewa badali. Sio kama lazima labda upewa zaidi hapo, inawezekana kuna badali ambayo utapewa. Unakiwa labda ungekuwa unao hiyo hela ndani ya Tanzania hii usingefanya chochote, labda dola hizo ambazo umezitoa, labda ungekuwa nazo labda kununua gari, inawezekana baada ya siku 2 3 ikawa imeharibika, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akikujalia pesa hiyo ukaelekea Maka, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupa badali nyingine. Kwa maana ndugu zangu mahujaji, nini wafdullah, ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kubwa kabisa nyinyi mnasamehewa madhambi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Amr ibn al-As radhiallahu anhu, anasema lamma ja'ala Allahu al-islam fi qalbi, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia Uislamu katika moyo wangu, kwa maana ni Muislamu.
Amr amesilimu, anasema Mwenyezi Mungu alipojalia Uislamu katika nafsi yangu, ataitu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nilimwendea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam nikamwambia, ewe Mtume wa Allah, mimi nimesilimu, naomba kwamba nyosha mkono wako niushike. Mtume akamwambia, kwa sababu gani? Anasema nataka nijiwekee masharti mimi. Anasema ala madha, masharti gani? Amr anasema ashtartu an yaghfira Allahu li, nataka nijiwekee masharti Mwenyezi Mungu anisamehe madhambi yangu. Kabla sijaingia katika Uislamu nilikuwa na madudu nimefanya huko, kuna mambo nimefanya, nataka Mwenyezi Mungu anisamehe madhambi yangu. Moja katika masharti ambayo nataka nifanyie mimi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, an yaghfara Allahu li, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anisamehe madhambi yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, alam ta'lam amma alimta ya am, hujue ewe Amr, anna al-islam tahdimu ma qablahu, Uislamu unafuta unaondosha madhambi yaliyotangulia. Maadamu tu umesilimu, basi madhambi yako uliyokuwa uliyofanya kabla hujasilimu yote yamefutwa. Anna al-islama tahdimu ma qablahu, unafuta madhambi yaliyotangulia. Alafu akasema wa anna al-hijrata tahdimu ma qablahu, na kule kuhama kuacha maovu kuna huwa unafuta madhambi yote. Alafu mwishoni akamwambia wa anna al-hajja yahdimu ma qablahu, na hija ambayo anayofanya mja aelewe kwamba anafuta madhambi yote yaliyotangulia. Kwa maana ndugu zangu mahujaji, eleweni kwamba mnaenda sehemu ambayo ndio kuna raba, sehemu ya kufutia madhambi yenu. Mmejiandaaje kwa ajili ya kufutia madhambi yenu ambayo mliyofanya ndani ya dunia hii? Sasa elekea, leta taswira yako, moyo wako na akili yako elekee katika sehemu hiyo kwamba unaenda kufutiwa madhambi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna, hija ambayo iliyotekelezwa vizuri, iliyofanywa vizuri, haina malipo mengine isipokuwa ni pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani hakuna malipo mengine kwa haji isipokuwa ni kuingizwa katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mahujaji, hija wanasema kilugha maana yake ni kukusudia, ama kisheria ni kukusudia kufanya ibada katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tuelewe kwamba ibada ya hija ni moja katika nguzo za Uislamu. Katika zile khamsatul arkan lislam, mojawapo ni nguzo ya hija, ile ambayo kufungia. Kwa maana wewe unaenda kutekeleza moja katika nguzo ya Uislamu. Huendi kutalii, japokuwa hukatazwi kufanya mambo ya biashara au kununua vitu, lakini uelewe kwamba unaenda kutekeleza moja katika nguzo za Uislamu. Uislamu umetuelekeza tupate nguzo kama hiyo. Kwa maana hija kisheria ni kwenda kuzuru nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo iliyokuwa mji wa Maka. Moja katika masharti ya hija, kwanza mtu lazima awe Muislamu. Kwa maana sio kuwa Muislamu hata akienda hatuwezi kusema umeenda kuhija, umeenda kufanya ziara au kufanya utalii. Moja ili hija, moja masharti ili hija si lazima mtu awe nini? Ni Muislamu. Bi maana la yajibu ala al-kafiri, kwa kafiri kwake hata kama tunaona anafanya kama Muislamu kuna vitu maana yani, lakini maadamu sio Muislamu hajatamka shahada, kwake hija si lazima na haitokubaliwa. Na la pili, hija lazima mtu awe ni bale, awe ni bale. Ndugu Muislamu au mahujaji, tunarudia haya tusiyozungumza muda uliopita, tunafanya revision angalau dondoo tuwe nazo, kwa maana lazima ni lazima hija lazima mtu awe na bale, kwa maana kwa mtoto kwake sio lazima, isipokuwa akihiji analipwa kama sunna, na akija kuwa baadaye kuwa atakwenda kuija kama faradhi. Tunaona kuna watu wanaenda na watoto wao, wanaona hiji kweli, lakini yule mtoto kwake si lazima, sio lazima. Akihiji anapata thawabu za sunna, akija kuwa baadaye atabidi akahiji ile faradhi. Na jambo lingine, Hija lazima mtu awe na akili, kwa maana wale majununi wende wazimu kwao kuja au alqad, uwezo, na wanazuoni wanasema kwa uwezo wa kimali na wa kiafya pia, kwa maana kwa ujumla ni kuwa na uwezo. Haya ni baadhi ya mambo ambayo yanatakikana kwa mahujaji. Hii ni njia ambayo nilikuwa na wafungulia mashehe ili
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad, yeye na ahli zake na sahaba zake, tunayo kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwafikisha akatuwezesha kutia nia ya ibada ya hija, na hivi sasa tumo katika pirika pirika za kuelekea Maka kutekeleza ibada ya hija. Hatujaweza haya kwa nguvu zetu wala kwa ujanja wetu, bali kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala haula wala quwwata illa billah. Kwa hiyo tumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hatua hii. Kama tulivyoelezwa, tarehe ya kuondoka ni tarehe 5 kutoka airport kwa ajili ya safari ya kuelekea huko. Tazungumza machache, nitamwachia ndugu yangu Sheikh wangu Sheikh Ali Asa ataendelea, lakini anze na yale ambayo haji anatakiwa yafanye kabla ya kuondoka, kabla safari. Kwanza kabisa iwe nia yake lillahi ta'ala, kwenda Maka kwa ajili ya Allah, nimeitika wito, siende kwa ajili ya watu wanisifu kiasi ambacho hata nikitoka Maka isipoitwa haji silalamiki. Mbona nikata jina bwana, nikata jina shekhi, mimi naitwa Alhaji Abdallah, sio Abdallah, Alhaji Abdallah au Hajati Maimuna mimi bwana, nikata jina bwana. Nakwenda kwa ajili ya Allah, wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Nakwenda kwa ajili ya Allah, naitika wito. Ndio maana ya labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Allah subhanahu wa ta'ala alipomwambia Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, waadhin fi nnasi bil hajj, watangazie watu hija. Nabii Ibrahim akasema, sauti yangu itafika wapi? Allah akamwambia, tangaza tu, wewe sema, mimi nitafikisha. Akapanda katika mlima Safa akatangaza, Allah akafikisha. Maulama wanatuambia kila aliye katika mgongo wa baba yake aliitika wito, akasema labbaik. Aliyeitika mara moja atakwenda hija mara moja, aliyeitika mara mbili atakwenda hija mara mbili. Sio watu wanakwenda mara nyingi, wameitika huko, umeitika wito, labbaik Allahumma labbaik, umeitika wito, ijabatu da'wati Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Leo kama utamwalika mtu nyumbani kwako, umeendea dhifa, umeendea chai, umeendea chakula, anapoitika wito, anapokuja nyumbani kwako, unapata furaha ya moyo kiasi gani? Unafarijika kiasi gani? Unaona raha kiasi gani? Leo unapokwenda Maka unaitika wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anakuonaje mja wake? Nimekuita umekuja, utaona ukarimu wangu sasa, nitakusamehe madhambi yako yote. Ndio hija hiyo, labbaik Allahumma labbaik. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia sisi tutakuwa miongoni mwa wale wanaoitika wito. Zamani nakumbuka mke alikuwa akiitwa na mume labbaik, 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 ilikuwa sio naam, abea labbaik, nimeitika wito. Kwa hiyo ikhlas, kuyafanya haya kwa lengo, kwa nia, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, akae na ndugu zake awahusie, awatake radhi, aombe msamaha, jamani, nakwenda Maka, tekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, shinde Kwa amani, tusameheane jamani. Mimi binadamu naweza kuwa nimeteleza, nimekosea bila kujua, samehe ndugu yangu, taka radhi ndugu zako. Kama kuna watu wanakudai, lipa madeni. Kama madeni hiyo utalipa baada ya kurejea, mwahidi. Usiondoke kama kuna mtu anakudai bila kumwambia. Mwambie, wanajua, sio anasikia fulani amesafiri, yeye amekimbia. Inshallah, inshallah, na Mungu asipokee hija yake inshallah. Mwambie kabisa, sasa mimi nakwenda, najua unanidai, lakini inshallah naombee dua na mimi nitakuombea dua huko, nikirejea nitakupa haki yako. Uondoke akiwa amekusafia nia. Mke wako pia waage watu nyumbani kwako, waombee dua na wakuombee dua, na wahusie ndugu zako ya kuwa endapo Allah atanichukua katika ardhi takatifu, nitazikwa huko ndugu zangu. Usilazimishe kurejeshwa huku, nimefia huko. Kama yule mama muuza sambusa amefia huko, amefia Maka au Madina, amezikwa huko huko ardhi takatifu. Waambie ndugu zako usije kwa tamaa, arejeshwe kwenda serikalini, tunaomba arudi. Waambie mapema kabisa, na ukiona ni matata andike kabisa, nikifia Maka au Madina nisirejeshwe, nikifia nizikwe huko huko. Na hii moja ya husnul khatima, mwisho mwema. Kufa tutakufa, lazima tufe, la lazima. Sasa utakufa umefia Maka, umeshasamehewa madhambi yako. Utafia Madina katika mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunakufanyia dhana nzuri, kufa kifo kizuri, na kila mmoja anatamani afe vizuri. Sasa wahusie ndugu zako, watake radhi ndugu zako, na waombee na wao wakuombee, alafu unaondoka. Sasa kwa uchache uchache, pengine Sheikh Ali Hassan atakuja kumalizia. Tumesema ya kuwa Alhaji anapoondoka, tumeelekezwa siku ile tutoke na ihramu zetu, kwa sababu haji anapofika katika kituo mahali pa kutilia nia panaitwa miqati. Ibada ya hija ina miezi yake, ina miezi yake. Miezi yake ni mfungo mosi, mfungo pili na 10 la kwanza la mfungo tatu, na baadhi wanasema ni mfungo tatu wote. Hii ndio inaitwa miezi ya hija. Na hija ziko za sampuli tatu. Kuna hija inaitwa tamattu'i, hija inaitwa qirani, hija inaitwa ifradi. Hija tunayohiji sisi inaitwa tamattu'i, ambayo tunaanza umra halafu tunamalizia hija. Tamattu'i kwa maana ya kustarehe katikati, tofauti na qirani. Qirani unaunganisha moja kwa moja umra na hija. Sisi hatuunganishi, sisi tunaanza umra, tunakuwa watu wa kawaida, tunatembea mitaani, tunanunua televisheni, tunanunua redio, tunanunua tasbihi, tunakuwa watu wa pale pale mpaka mwezi 8 ya Tarwiya. Kuna kustarehe, inaitwa haju tamattu. Nadhani bila shaka kwa mujibu wa ratiba tunaanzia Maka. Vituo hivi amevipanga mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kituo cha watu wa Madina, watu wa Sham, watu wa Najd, watu wa Yaman, na kituo cha tano kinaitwa Dhatu Irq, kimepangwa Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Sasa tunapokuwa ndani ya ndege sisi tunatangaziwa kama hapa tumefika katika kituo cha kutilia nini? Nia. Sasa utaoga nyumbani kwako vizuri sana, utakata kucha, utapunguza nywele katika mwili wako, usipunguze nywele sababu huu unaenda kupunguza nywele. Hivyo vitu vyote utavifanya wakati unaoga, hata kujitia manukato inaruhusiwa kabla hujatia nia, kabla hujatia nia. Ukishatia nia sasa, vitu vyote kwako vitakuwa ni haramu, itakuwa hauruhusiwi. Ambapo Sheikh Ali Hassan ameandika vizuri sana, atakuja kueleza maana tukiwa tukiwa ndani ya ndege, tukiwa ndani ya ndege tutatangaziwa tumefika mahala pa kuweka nia. Tutaweka nia. Nia ya hija Siku hiyo kwa maana wote tutatamka, ama kwa mukhtasari kusema labbaik allahumma umra inakubalika, allahumma labbaik umra inakubalika, na utatamka kwa sauti. Baada ya hapo utaanza kusema labbaik allahumma labbaik, ile talbia. Na hii talbia sunna hasa ni kuinua sauti, usinong'one. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyopokewa na Imam Ahmad na Hakim, anasema atani Jibril, alinijia Jibril, fa amarani an amura ashabi an yarfa'a aswatahum, akaniamrisha mimi niwaamrishe masahaba wangu wanyanyue sauti zao wakati wa talbia. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Utainua sauti. Taondoka fika Jida, nadhani bila shaka patakuwa pana magari maalum, moja kwa moja tunaelekea Maka. Toka Jida mpaka Maka si mbali sana, ni karibu. Tutakuwa na talbia katika safari yetu yote, tutaleta talbia, sawa. Baadhi ya maulama wanasema wakati mwingine kusema alhamdulillah wallahu akbar pia katikati ya talbia si vibaya, lakini atajwe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fika Maka, ukitazama Al-Kaaba kuna dua yake, Sheikh atakuja kueleza kwa sababu ameiandika. Tutaingia msikitini kwa mguu wa kulia. Tukishaingia msikitini kwa mguu wa kulia, tutasoma dua ya kuingia msikitini. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ftah li abwaba rahmatika. Tahiyatul masjid ya mtu ambaye anatufu tawafu ile ya mwanzo, tawafu ya kufika, huwa hasali rakaa mbili, kule kutufu kwake kule ndio tahiyatul masjid ya kwake. Tutakwenda moja kwa moja mpaka katika Al-Kaaba. Tutaanzia pale katika Al-Hajar Al-Aswad, katika jiwe jeusi. Ni sunna kulibusu lile jiwe, busu. Umeshindwa sababu ya watu wengi sana, shika, alafu utaubusu ile mkono wako, utaanzia hapo pale. Utaelekezwa baadhi ya dua. Ni nguzo ya mwisho ambayo baada ya nguzo kuna jiwe jeusi hapa katikati, hapa pia pana dua maalum, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban. Hapa dua maalum dua hii. Hapa katikati hapo tutatembea kwa istighfari, kwa dhikri, sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukifika pale katika rukni jamani pale unasema rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ukitoka pale ukaenda hivi mpaka ukirudi hapa inahesabika mara moja. Ukitoka tena hapo ukaenda ukirudi mara mbili mpaka mara saba. Katikati unaweza ukapatwa na haja au ukatokwa na upepo, na nishati uwe na udhu wakati unatufu, itabidi ufanyeje? Katawadhe au ende chooni, alafu unarudi uanze tena upya, unaunganishia pale pale, sawa. Kama tulivyosema, mtu mwenye maradhi ya kuvuja mkojo, salisul bauli, yeye hata kama akitokwa na mkojo atakuwa anaendelea tu, kwa sababu hai ni maradhi, huu ni udhuru, ana udhuru wa kisheria. Na yule mwenye maradhi ya sukari sio udhuru wa kisheria, kwa sababu anaweza kwenda na kurudi. Amwombe sana Allah subhanahu wa ta'ala amuondolee maradhi haya. Kuna kauli mbili. Kauli ya kwanza, baina ya nguzo, baina ya Hajar Aswadi na mlango Al-Kaaba pale mahala, ama katika tawafu ya kudumu ile ya mwanzo, ama tawafu alwidai, unaweza kwenda pale ukashika pale mahala pale, lakini pale mahala panashikwa pamoja na viganja pamoja na sehemu ya mkono yote hii hapa na kifua. Pale mahala ni mahala pa kuomba, panaitwa al-multazim. Ama uyafanya katika tawafu al-qudumi kwa mara ya kwanza, ama katika tawafu alwidai ile ya kwanza ya kuondoka. Lakini pale unapopita unakuwa unaomba dua mbalimbali.
Tukianza kutufu talbia inakuwa imesimama. Hatule tena Allah labbaik Allahumma labbaik, inakuwa imeishia pale. Sawa jamani? Baada ya kumaliza mzunguko mara saba, utakwenda mahala panaitwa Makamu Ibrahim. Pale Makamu Ibrahim kuna alama hivi na kuna kio fulani, kuna alama za nyayo za Nabii Ibrahim. Pale panaitwa Makamu Ibrahim. Pale utasali rakaa mbili. Dakika ya kwanza utasoma sura al-Fatiha na qul ya ayyuhal kafirun. Dakika ya pili utasoma alhamdu pamoja na qul huwallahu ahad. Sasa pale mahala panakuwa pana watu wengi sana, pana msongamano mkubwa sana, na kuna watu lazima aende pale kaswalie pale. Lima utasoma inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albaita au i'tamara fala junaha alayhi. Utasoma aya hiyo, utapanda, alafu ukishapanda pale utaitazama Kaaba, utaiona, utamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, alafu utasema Allahu akbar mara tatu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, alafu utasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la ilaha illa Allah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Tamka maneno hayo. Baada ya hapo utanyoosha mikono, utaomba maombi yako, ya Allah, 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 utaomba. Baada ya hapo utashuka, utakwenda Marwa. Ukiwa unakwenda Marwa, kuna mahala pana alama ya rangi ya kijani, alama zimewekwa pale juu. Ukifika pale utatembea kwa spidi kidogo, sawa? Utatembea kwa spidi kidogo. Ukifika ile alama ya mwisho ya kijani pia utaacha kutembea kwa spidi, utatembea kawaida. Ukifika pale, kabla hujafika pia Marwa, unakaribia Marwa, mlima Marwa, utasema tena inna safa wal marwata min sha'airillahi faman hajja albaita wa i'tamara. Hii aya tujifunze, tuhifadhi, sawa? Pia utaelekea, utafanya kama ulivyofanya katika Safa, kuja Mina. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illa Allah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Baadaye utamuomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utashuka tena, utatembea, utafanya kama ulivyofanya ulipokuwa katika Safa. Sawa? Tunaanzia Safa, tunamalizia wapi? Tunamalizia Marwa. Ukishamaliza mara ya saba utapunguza nywele. Ni vizuri kwa mwanamume akapunguza sehemu zote kiasi kikubwa kidogo, ili upate nywele za kunyoa siku ya Hija. Sawa? Na mwanamke atachukua kipande kidogo cha nywele, azikusanye nywele zake hivi, azifanye hivi, alafu akate pale nje kidogo. Sawa? Zile nywele usifanye hivi, ukate. Sawa? Kiasi. Sasa mwanamke anyolewe nywele. Baada ya hapo utakuwa umemaliza ibada yako ya umra. Ibada yako ya umra utakuwa umemaliza, utakuwa mtu wa kawaida. Sawa? Kuna kauli hapo, unywe maji ya Zamzam. Maji ya Zamzam hayapo katika ule utaratibu wa umra, ni jambo zuri. Sawa? Unywe maji mengi ya kutosha, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, na baadhi ya unakunywa ukiwa umesimama, baadhi ya maji utajipaka kichwani, sawa? Na katika hadithi imekuja mau Zamzam lima shuriba lahu, maji ya Zamzam kwa ile nia ulionywea. Kama unakunywa kwa ajili ya maradhi, Mungu akuondolee maradhi, Allah atakuondolea maradhi kwa nia kabisa. Sawa? Na mengine pia utajipaka kichwani na mwilini mwako. Hapo ibada ya umra tutakuwa tumemaliza, ibada ya umra imekwisha, tutakuwa ni watu kawaida, tunarudi hotelini. Sawa? Tunavaa nguo zetu za kawaida tena, tunajipaka perfume, tunajipaka manukato tena, tutakuwa tumeruhusiwa. Mpaka tunasubiri mpaka mwezi 8 ya Tarwiya. Mwezi 8 tutaoga vizuri kama tulivyooga wakati wa umra. Tutavaa nguo zetu hotelini pale pale, hatuendi tena katika miqati, hapana, pale pale hotelini pale tutavaa zile nguo zetu, tutatia nia. Sasa nia safari itakuwa labbaik Allahumma hajjan. Hapa tunafanya ibada ya hija sasa, sawa. Sasa tunatoka pale, itakuwa ni mwezi 8, tunakwenda mahala panaitwa Mina, mahala panaitwa Mina. Tukifika pale Mina tutaswali adhuhuri, alasiri, maghrib na isha, sawa. Tutapunguza, hatuchanganyi swala kasra. Asubuhi Itakuwa ni siku ya mwezi 9. Sawa? Asubuhi ya mwezi 9, baada ya jua kuchomoza, baada ya jua kuchomoza tutaelekea Arafa, ndio mwezi 9 hiyo. Na siku hii hata wale wagonjwa wale wanapelekwa, kwa sababu nguzo kubwa ya ibada ya hija ni Arafa, alhajju Arafa. Vitendo vingine vyote vinakufidia fidia, unaweza kufanya hiki kwa ajili ya kufidia, sio Arafa. Kama Arafa hujasimama mpaka mchana wake na usiku wake, ulikuwa hospitali umelazwa, ile hija mwaka ule hauna, itabidi mwakani tena ukahiji tena. Ndio maana utaona hata wale wagonjwa wanaletwa kidogo, akae hata kwa muda mfupi, alafu atolewa. Ni lazima afike Arafa. Ndio siku ambayo shetani anakuwa mnyonge kuliko siku zote, siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala huwasamehe waja wake wote, akasamehe madhambi yao. Na mimi nichukue nafasi hii kuwaomba mahujaji wa Ajwa, mashekhe watakuwa nao, watatuelekeza dua mbalimbali, wataomba dua za pamoja, sababu tunakaa kitambo kirefu sana. Safari tutaswali swala adhuhuri na alasiri, tutachanganya swala adhuhuri rakaa mbili, asri rakaa mbili. Baada ya hapo katika viwanja vya Arafa, baada ya dua kuombwa sana, na kila mmoja ataomba dua yake. Sasa hii siku kuna watu wanafanya mchezo kabisa kabisa, mimi nimeona kwa macho. Na njia nzuri baada ya dua za mashekhe na viongozi wa mashekhe, tafuta mahali uwe peke yako, ndio wasia wangu kabisa, uwe peke yako wewe na Allah basi. Sababu umekaa muda mrefu, anakuja mtu, unazo habari, unazo habari kadha kadha kadha, watu wanasengenya pale kabisa kabisa, wewe ndio pale wenyewe, yule kadha yule kadha yule kadha, hana lolote yule. Sababu mnakaa muda mrefu kuanzia dhuhuri, fikiria mpaka kuzama kwa jua mpaka magharibi, ndio mnatoka mnakwenda Muzdalifa. Sasa kaa pembeni, baada ya kupata riziki yako, baada ya nini, kaa tasbihi yako. Sasa mimi hapa nataka nimswalie Mtume mara milioni 1. Naam, nataka hapa istighfar mara milioni 1. Akija mtu tafadhali niache. Kaa peke yako, omba omba mpaka ndio siku kubwa ya kuomba kuliko siku zote. Baada ya jua kuzama, tutaelekea mahala panapoitwa Muzdalifa. Sala magharibi na isha tutaisalia wapi? Muzdalifa. Jamu taakhir, tutachelewesha sala ya magharibi, tutaisali wakati wa isha, inaitwa jamu taakhir. Ili adhuhuri na alasiri tulisali adhuhuri na alasiri wakati wa dhuhuri, inaitwa jamu taqdim. Ile inaitwa jamu taakhir. Magharibi tutasali rakaa tatu, magharibi haipunguzwi. Sasa ni magharibi rakaa tatu, isha tutasali rakaa mbili. Pale tutalala. Sawa? Wazee mara nyingi wanaruhusiwa saa 10 za usiku za kuondoka kuelekea Mina, lakini pale tutalala mpaka alfajiri. Baada ya alfajiri tutaondoka. Pale tuokota vijiwe vidogo dogo. Tunaokota vijiwe vingapi? 70. Tuokota vijiwe 70 vidogo dogo. Tutakuwa na chupa za maji tumepewa. Mtu amekunywa chupa yake ya maji amemaliza, atachukua chupa yake, atachukua vile vijiwe, ataweka katika chupa yake vijiwe, atavihesabu 1 2 mpaka vijiwe 70. Sasa pale pia ni mahala pa kuomba sana, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nakumbuka namna ulivyo, nimekuja duniani sina kitu. Sababu vitu vinne binadamu lazima asiache kuvikumbuka daima. Umekuja duniani bila kitu, kuja uchi wa nyama, una nguo, una nyumba, una chochote. Ndivyo ulivyokuja duniani. Ukiwa duniani unatafuta kila kitu, unatafuta nyumba, unatafuta viwanja, unatafuta kila kitu, na ukiondoka unaacha kila kitu. Mwenyezi Mungu haombwi hivyo. Allah anaombwa ukiwa hadhir kwa kwikwi, sawa? Na ndio Allah anapokea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatazami ufasaha wa kuomba hata kidogo. Allah atazama hapa.
Hivi kuna mcha Mungu mmoja, sufi mmoja, jina limenitoka, akiitwa Almuhimu, ule mcha Mungu alikuwa ucha Mungu wake ulienea kila mahali, mcha Mungu sana kila mahali. Watu wakataka kwenda kuona kumjua huyo mcha Mungu ni nani huyo. Sasa wakati anasalisha alikuwa sio fasaha, watu wakaanza, huyu tumeambiwa mwana wa chuoni mcha Mungu, hata kutamka vizuri hawezi, wakamdogesha. Allah akataka waonyeshe wale wote usiku ukapata janaba, wote wakajiotea, lazima waoge alfajiri. Ukaenda kwenye mto, shekhe alikuwa anakaa jirani na mto, akaenda mtoni kwenda kuoga, nafua nguo zao, wanaoga. Wanaoga, kaja simba akakalia nguo zao, wakiwa ndani ya maji. Mungu wangu wewe, ya Rabbi, simba hawakutoka, kila utazama simba. Shekhe, mwana mgeni wangu hao wanachelewa, ameenda kuoga wapi hapa? Shekhe akatoka, shekhe akatoka akaenda pale, akakuta simba, simba. Shekhe akampata yule simba, akamwambia wewe, mbona unasumbua wageni wangu hapa? Akampiga kofi, toka. Simba akaondoka, wale watu wakatoka, hey. Wakatoka, tokeni. Wakatoka ndani ya maji, wakachukua nguo zao. Shekhe, umefanyaje? Umefikia daraja hii? Nyie mmetengeneza nje, hamjatengeneza ndani. Sio ufasaha wa dua Mungu anapokea. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil hasanatan wa nini yote haya. Mungu atazame hilo, atazama hapa. Hii dua yako imetoka hapa au imetoka hapa? Mungu hataki dua ya hapa, anataka dua ya hapa. Kwa hiyo tutengeneze sana hapa. Baada hapo utafanya tawafu widai, itakuwa ibada yako ya hija utakuwa umemaliza. Na nikuombeni ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituwafikisha kuondoka, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuzingatie haya ambayo tumeeleza, na muda wangu umemalizika, na ndio na MC kwa muda umemalizika. Ataendelea nadhani Sheikh Ayasa pale ambapo nimeachia vitu vidogo vidogo, naweza kuvirekebisha. Nadhani ndio semina yetu ya mwisho. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.